Unaiangalia kwa muda yoyote, kwa muda wowote. Yeah. Karibuni katika YouTube channel yetu ya KIJIWENI KWETU. Na leo nimekuja na mada mpya. Leo nakuja kuwaelezea kitu kipya kuhusiana na mifugo, kuhusiana na nguruwe. Na leo tutaongelea zaidi magonjwa ambayo yanamsumbua sana nguruwe. Nguruwe anasumbuliwa na magonjwa gani? Na dalili zake na namna ya prevention, how to cure, tutafundisha vyote. Kwa hiyo usiache kulike, kushare, kusubscribe katika chaneli yetu ya KIJIWENI KWETU ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu muda wowote, saa yoyote. So minyoo ni nini? Watu wengi tumekuwa tukisikia kuhusiana na minyoo, tumekuwa tukisikia stori nyingi kuhusiana na minyoo, lakini wengi wamekuwa wakijiuliza minyoo ni nini? Sasa minyoo ni aina ya wanyama ambao wenyewe ni aina fulani hivi ya invertebrata ambao kimuonekano physically ni wembamba, ni warefu, lakini pia hawana sifa ya kuwa na miguu. Kwa hiyo hao ndo tunawaita minyoo, na hawa wapo wa aina tofauti tofauti. Kuna minyoo wa ngozi, kuna minyoo wa utumbo, na kuna hizo ndo aina mbili za minyoo ambazo nimeweza kukutajia, na leo nitaweza kuzichambua hizi vizuri. Nitakuchambulia aina moja hadi nyingine na kwa nini hii na namna ya kuinaniliu kuiprevent, zote nitakutajia. So kwa hapa tunaweza tukaanza na aina ya kwanza. Aina za minyoo nimeshazitaja pia, kuna minyoo ya ngozi na minyoo ya tumboni. Lakini kwa nini minyoo? Watu wamekuwa wakiuliza swali sana, kwa nini minyoo? Nguruwe anapataje minyoo? Yaani njia zipi zinaweza zikamfanya nguruwe aweze kupata minyoo? Kwanza kuna njia mbili ambazo nguruwe anaweza akapata minyoo. Ya kwanza, njia ya kwanza ni kwa njia ya chakula. Nguruwe akila chakula kichafu, chakula kibaya, actually lazima atapata minyoo. Lakini pia huyu nguruwe huyu akila chakula au akila chakula chenye minyoo, yani chenye mayai ya minyoo, kwa sababu unajua kuna minyoo na kuna mayai ya minyoo. Unaweza ukala chakula kichafu kama nyanya nini, ukala minyoo, vyakula vya kuokoteza okoteza huko, yani ukiacha hizi nyanya na vyakula vingine ambavyo vinaweza vikawa ni visafi mtu kaviandaa, kuna vile vyakula mtu anamuokotea tu nguruwe huku na huku huku na huku, kwa hiyo vile vinasababisha nguruwe wetu kuwa na minyoo. Kwa hiyo sababu mojawapo ya nguruwe kupata minyoo ya kwanza ni chakula kichafu cha kuokoteza okoteza majalalani na wapi na wapi. Lakini pia nguruwe unamwachia, unamfungulia, anaenda kuzurura, anaokoteza okoteza vyakula, anaokoteza na vyakula vyenye mayai ya minyoo ambayo vinaenda vinakuwa ndani ya nguruwe na anakuwa anapata hiyo minyoo kwa njia ya kula mayai ya minyoo. Kwa hiyo hizo ni njia mbili ambazo nguruwe anaweza akapata minyoo, na naamini utakuwa umeielewa na umenielewa vizuri. Yeah. Karibu kwenye dalili za minyoo. Nguruwe ana minyoo hivyo sasa, lakini unajuaje huyu nguruwe ana minyoo? Yeah. Okay, tukianza na aina ya kwanza ya minyoo, hii ni aina ya minyoo ya ngozi. Minyoo ya ngozi ipoje? Minyoo ya ngozi kama kawaida inapatikana kwenye ngozi kama kawaida, kwa sababu tunaongelea ngozi. Lakini pia huwa ina dalili zake. Mtu anapokuambia huyu nguruwe ana minyoo ya ngozi, kuna dalili gani ambazo mtu huwa unaziona kabla ya kusema huyu ana minyoo ya ngozi? Cha kwanza, ngozi yake inakuwa manyoya yananyonyoka sana, yaani nguruwe manyoya yanakuwa yananyonyoka sana. Lakini cha pili, nguruwe anakuwa anajikuna sana ukutani. Unakuta kuna ukienda bandani unakuta mara nguruwe yupo ukutani anajikuna, ile ni dalili mojawapo ya minyoo ya ngozi. Lakini pia nguruwe anakuwa anadumaa. Kudumaa kwa nguruwe hii inasababishwa pia na minyoo. Unajua kuna muda mtu nguruwe unaweza kuwa unamlisha vizuri, anapata tiba zote, lakini anadumaa. Hiyo inatokana pia na minyoo ya ngozi. Lakini pia anapoteza hamu ya kula, kwa sababu unajua nguruwe anapokuwa na minyoo ya ngozi mara nyingi huwa anapoteza appetite ya chakula, anakuwa hapendi sana kula chakula. Unaweza ukamwekea chakula kizuri lakini asile. Ile ni minyoo inamsumbua, na ndio maana hapati kile chakula, hamu ya kukitumia.
Lakini pia nguruwe huyu huwa anakonda sana. Nguruwe mwenye minyoo ya ngozi huwa anakonda, hata unajitahidi kumlishia, unajitahidi kumpa vyakula mbalimbali, lakini bado afya yake inakuwa haieleweki, anakonda na anakuwa mwembamba. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo pia ya minyoo ya ngozi. Ya okay, tunarudi tena kuelezea nimesha kuelezea minyoo ya ngozi, natumaini utakuwa umenielewa kule. Narudi sasa kwenye minyoo ya utumbo, ya tumboni. Hii minyoo ya utumbo au minyoo ya tumboni kwa jina jingine la kidaktari huwa wanaitwa ascaris. Hawa ascaris ni minyoo ambao wanakaa tumboni, na mara nyingi sababu kubwa ya ascaris ni chakula kichafu. Ile unamlisha nguruwe chakula kichafu nini, sana sana ile ndio inaleta ascaris, kwa sababu wanakula wanaingia tumboni then wanasumbua kwa mifugo. Hii huwa zina dalili zake pia. Minyoo ya tumboni na dalili zake. Dalili ya kwanza nguruwe unaweza kuona anaweza kuharisha. Nguruwe anaharisha, anaharisha sana, anaharisha sana, anatoa haja ambayo sio ya kawaida. Nguruwe anakuwa anaharisha sana, hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili, huyu nguruwe anakuwa anatoa kinyesi kwanza chenye damu ambacho mwisho wa siku kinaweza kukuonesha kwamba huyu nguruwe ni ana minyoo. Kwa hiyo anatoa kinyesi chenye damu, lakini pia anatoa kinyesi chenye uteute, yaani kinakuwa kina uteute ambao kama mate hivi. Kwa hiyo hizo ndo dalili zitakazoweza kuziona wewe kwa nguruwe huyu. Unaweza ukaona huyu ana minyoo ya tumbo. Cha kwanza anaharisha, lakini pia kinyesi chake kinakuwa anaweza akatoa cha damu au chenye asili ya uteute wa matemate, uteute fulani. Kwa hiyo hizo ni dalili mbili, lakini dalili ya kwanza kudumaa, kwa sababu anakuwa hapati chakula kile kizuri sana ambacho mfugo anastahili kupata. Nguruwe anakuwa anadumaa, anakuwa mdogo, huoni ule ukuaji wake mzuri kama nguruwe wengine wanavyotakiwa kukua. Lakini pia kukonda, nguruwe huyu anakuwa anakonda, afya inazorota, anakuwa mdogo siku zote, unalisha vizuri, chanjo ni, lakini kama ana minyoo, uchomi sindano za minyoo, kusema ukweli huwa wanadumaa na hawakui kwa spidi kama vile ambavyo mtu unahitaji nguruwe aweze kukua upate faida kwa haraka. Okay, nimekuelezea dalili za minyoo ya ngozi na dalili za minyoo ya tumboni, lakini pia nimekuelezea ni kwa nini wanapatikana. Lakini kubwa kabisa nataka tuende kwenye tiba. Unatibu vipi minyoo? Unajua tumeongea minyoo sana sana, lakini solution kubwa ni kuwafungua watu na kuwaweka watu aware ni namna gani mtu anaweza akatibu hii minyoo. Kuna njia nyingi za kutibu, lakini leo naweza nikawaelezea njia mojawapo. Njia ya kwanza ya kutibu, kwanza huyu nguruwe inabidi apewe dawa, apewe dawa. Hizi dawa zipo za aina mbili, ambayo ya kuchoma au ya kuwekewa kwenye chakula, ila mimi napenda sana dawa ya kuchoma kwa sababu ni iko chapu. Huyu kuna dawa ya kuchoma kwa mfano inaitwa Ivermectin. Hii ni dawa ambayo mtu unaweza ukampa nguruwe na ukamchoma na ikawa kumsaidia asipate tena minyoo. Lakini pia kuna hizi dawa za kama hizi Ticks Fix. Hizi ni dawa ambazo mtu unaweza ukampa mfugo pia akapona. Hiyo ni kwa tiba ya minyoo ya ngozi. Minyoo ya ngozi unaweza ukampa hizi Ticks Fix au unaweza ukampa hiyo Ivermectin. Hiyo ni kwa ajili ya kuchoma na nini safi. Lakini tukija kwenye hawa ascaris, ascaris hawa ni minyoo tumboni, ni minyoo wa ndani ambao wanapatikana kwenye tumbo la nguruwe. Hawa tiba yao kwanza unaweza ukampa dawa, piperazine. Hii unaweza ukampa, ni dawa ambayo unaweza ukampa tu akala kwenye chakula. Hiyo ni dawa nzuri pia kwa minyoo ya tumbo. Lakini pia unaweza ukampa hii dawa za kuchoma kama hii Ivermectin pia unaweza ukamchoma ikamsaidia pia. Lakini tumeeleza ndiyo tiba unaweza ukatibu, lakini ni namna gani unaweza ukazuia tena huu ugonjwa usijirudie tena shambani kwako? Kwa maana tumeweza kuona nguruwe wako ameathirika na minyoo, lakini sasa ni namna gani unaweza ukazuia ili isijirudie tena shambani kwako kwa siku nyingine?
Prevention ziko kama tatu hivi. Cha kwanza, unatakiwa kuandaa chakula kisafi kwa ajili ya mifugo yako. Ile inasaidia mifugo kupata chakula ambacho ni kizuri na pia kimekuwa kimeandaliwa kwa ajili ya mfugo husika. Hicho cha kwanza ni chakula. Usiokote okote vyakula, usiachiachie nguruwe waende wakale vyakula vya kuokota. Lakini pia utaratibu wa usafi bandani, kwa sababu minyoo ya ngozi pia inatokana na usafi pia. Kama banda lako ni chafu, maana yake huwezi kuepukana na minyoo ya ngozi. Kwa hiyo lazima banda liwe safi muda wote, safisha kila siku. Lakini pia ogesha nguruwe. Nguruwe na wenyewe wanaoga, ogesha nguruwe sometimes. Hiyo itakusaidia wewe kujiepusha na magonjwa ya nguruwe. Hiyo nahisi ni moja kati ya njia sahihi zaidi. Ogesha nguruwe. Kama sisi tunaoga, kwa nini nguruwe asioge, rafiki yangu? Kwa hiyo natakiwa tuwapende mifugo na wawe safi muda wote. So natumaini utakuwa umenielewa kwa nilivyokufundisha, maana nimefundisha kwa uwezo wangu wote. Kwa maswali zaidi au una comment, una ushauri, una kitu chochote, dondosha comment hapo chini, tutaiona, tutaifanyia kazi. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe kwenye channel yetu ya KIJIWENI KWETU ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asanteni sana.